Sylvia alipofika nyumbani kwa rafiki yake wa kiume Kraus. Awali wakati anakaribishwa mmoja ya wenyeji wake alijitambulisha kama mjomba wa Kraus. Lakini baadaye Kraus aliporejea nyumbani, alimsalimia mtu huyo kama baba yake. Ilikuwa ni wazi kwamba mtu huyo alikuwa defensive sana kwenye mwenendo wake kuashiria kwamba kuna jambo kuhusu yeye alikuwa analificha. Sasa baada ya Kraus kurejea, Sylvia alifanya kama vile ambavyo alikuwa ameelekezwa na jasusi wa Mossad bwana Ephraim Hofstadter. Yaani kumsurprise Kraus kwa zawadi ya mpira wa miguu na viatu vya mazoezi. Na baada ya kumkabidhi Kraus zawadi hizi, Sylvia akaondoka kurejea kwao. Siku kama tatu baadaye yule jasusi toka Mossad akarejea tena nyumbani kwa bwana Herman ili kupata mrejesho juu ya safari ya Sylvia kwenda nyumbani kwa Kraus na familia yake. Kumbuka kwamba Mossad walipotoa wazo la Sylvia kwenda nyumbani kwa Kraus na familia yake, walikuwa wanataka Sylvia akangamue mambo mawili. Kwanza amfahamu huyo baba yake Kraus ambaye anatiliwa mashaka, ili akirejea aweze kueleza mwonekano wake. Pili, afahamu anwani ya nyumba ambayo Kraus na familia yake walikuwa wanaishi. Alikuwa amefanikisha kupata vyote hivi viwili. Siku hiyo ya tatu jasusi wa Mossad aliporejea nyumbani kwa bwana Herman, Sylvia akamweleza kile ambacho alikuwa ametumwa kukifanya. Akamweleza mtiririko wote wa matukio ambayo yalikuwa siku ambayo alikwenda nyumbani kwa kina Kraus. Na mahususi kabisa akamweleza mwonekano baba yake Kraus, kwamba ni mwanaume wa umri wa makamo ya miaka ya katikati ya 50. Mfupi kidogo na mwenye mwili wa wastani. Pia akamweleza anwani ya nyumba kwamba nyumba ya kina Kraus ilikuwa iko eneo la San Fernando hapo jijini Buenos Aires. Mtaa unaoitwa Garibaldi, nyumba namba 4261. Hii ilikuwa taarifa muhimu zaidi ambayo Mossad walikuwa wanaitaka. Jasusi wa Mossad bwana Ephraim Hofstadter akachukua taarifa hii na kisha kurejea hotelini alikufikia. Kisha akawasiliana na bosi wake mkurugenzi wa Mossad Isa Harel na kumweleza habari yote. Tofauti na yeye Ephraim ambaye habari hii kuhusu baba yake Kraus alipokea kama habari ya kawaida. Lakini alipomweleza bosi wake Harel alipokea kwa msisimko mkubwa. Japokuwa hakumweleza ni kwa nini, lakini Ephraim aliweza kuona msisimko wa Harel kupitia sauti yake kwenye simu. Harel akamweleza Ephraim kwamba jukumu lake nchini Argentina limekamilika, na hivyo arejee Israel kwenye majukumu yake ya kawaida. Kisha Isa Harel, mkurugenzi wa Mossad, akaifikisha intelijensia hii kwa waziri mkuu wa Israel David Ben Gurion. Nilieleza tangu sehemu ya kwanza kwamba David Ben Gurion alikuwa na mkakati adhimu sana ambao alikuwa anataka kuufanya. Mkakati ambao utaipaisha Israel kimataifa na kuweka msingi wa mafanikio yake kidiplomasia mpaka leo hii. Lakini ili kufanikisha mkakati huu, walikuwa wanahitaji kumpata afisa ngazi ya juu wa kilichokuwa chama cha Nazi. Mkakati huu watu wachache sana walikuwa wanaujua, akiwemo huyu mkurugenzi wa Mossad bwana Isa Harel. Kwa hiyo Harel alipokwenda kupeleka intelijensia hii kwa David Ben Gurion, alienda na msisimko kwamba yawezekana walichokuwa na kisaka kwa muda mrefu wamekipata. Ilikuwa ni kwa namna gani? Fanya rejea kwenye sehemu ya kwanza ya makala hii, siku ile ya kwanza ambapo jasusi Ephraim aliongea na Sylvia na baba yake bwana Herman. Walimwambia kwamba Kraus kwa bahati mbaya kuna siku aliropoka kwamba baba yake alikuwa askari wa ngazi ya juu ndani ya Ujerumani. Na walikuwa wanahamahama sana, ndio maana Kijerumani chake kinakosa lafudhi anapokiongea. Na baadaye Sylvia alipotoka nyumbani kwa kina Kraus, alimweleza Ephraim kwamba baba yake Kraus ni mwanaume wa umri wa makamu ya miaka ya katikati ya 50. Mfupi kidogo na mwenye mwili wa wastani. Sasa haya maelezo yalikuwa yanarandana na mtu ambaye Alikuwa anatafutwa kwa muda mrefu sana na waziri mkuu wa Israeli David Ben Gurion. Mtu huyo alikuwa anatafutwa kwa udi na uvumba na waziri mkuu kwa sababu alikuwa hajulikani na watu wengi kama ambavyo Hitler au Himmler au Reinhard Heydrich walikuwa wanajulikana. Lakini mtu huyo alikuwa ni mmoja wa wachora ramani adhimu wa Nazi mpaka kufanikisha kuwaua zaidi ya Wayahudi milioni 6. Yaani kwamba pengine pasipo mtu huyo basi pengine mauaji ya Wayahudi milioni 6 yasingetokea. Ulimwengu ulikuwa haumfahamu kabisa uwepo wa mtu huyu. Lakini shirika la ujasusi la Mossad lilikuwa linafahamu kuhusu mtu huyo na uadhimu wake enzi za chama cha Nazi nchini Ujerumani. Mtu huyo ambaye kwa muda mrefu waziri mkuu David Ben Gurion alikuwa kimsaka, jina lake anaitwa Adolf Eichmann. Inawezekana kwa sasa umewahi kulisikia jina hili. Lakini enzi hizo za miaka ya mwisho mwa mwaka 1950 na miaka 1960, hakuna mtu ambaye aliwahi kulisikia jina hili licha ya kwamba mtu huyu alikuwa mmoja viungo muhimu zaidi kwenye kufanikisha mauaji ya Wayahudi. Nitaeleza hili baadaye kidogo. Hivyo kwa miaka mingi sana waziri mkuu David Ben Gurion alikuwa kimsaka. Ubaya ni kwamba miaka michache iliyopita walipata intelijensia kwamba mtu huyu alishakufa miaka kadhaa nyuma, na hivyo kuacha juhudi za kumsaka. Hivyo intelijensia hii mpya walioipata toka Argentina, ambayo ilikuwa inaashiria uwepo wake, iliwafanya mkurugenzi wa Mossad Bwana Harel na waziri mkuu David Ben Gurion kupata msisimko mpya wa mkakati ambao walikuwa wanataka kuutekeleza. Kwa hivyo kama ambavyo nimeeleza hapo awali kwamba Harel akamueleza shushushu wake Ephraim arejee nyumbani. Kisha akamuita ofisini jasusi mwingine ambaye alikuwa ni mmoja mashushushu wake hodari zaidi, aliyeitwa Zvi Aharoni, na kumpa moja jukumu adhimu zaidi kwenye historia ya Mossad. Huyu Aharoni enzi hizo alikuwa ni jasusi wa Mossad, ambaye alikuwa amebobea kwenye kufanya ushushushu na ukusanyaji intelijensia kuhusu masuala yote na usuyo kitengo cha SAS. Yaani ni kitengo cha kijeshi na ujasusi ambacho kilikuwa chini ya chama cha Nazi Ujerumani. Kwa maneno mengine twaweza sema huyu alikuwa ni specialist kwenye ujasusi kuhusu SAS na Nazi kwa ujumla. Mkurugenzi wa Mossad Isa Harel akamuita huyu Zvi Aharoni ofisini kwake na kumpa intelijensia ambayo wamekusanya kuhusu mtu anayemtilia mashaka aliyoko huko jijini Buenos Aires nchini Argentina. Kwa kuwa yeye Aharoni ni specialisti kwenye masuala yote ya usuyo Nazi, alikuwa anataka afanye jukumu muhimu zaidi la kutoa confirmation kama mtu huyu anahisiwa ndiye yeye ama siye. Kwa kifupi, Harel alikuwa anataka Aharon akachimbue ukweli kuhusu mtu yule anayetiliwa mashaka mpaka nukta yake ya mwisho wamjue ni nani. Aharon akapokea assignment na mara moja akasafiri kwenda jijini Buenos Aires nchini Argentina. Shughuli ambayo ilikuwa imempeleka hapo Buenos Aires ilikuwa ni nzito, na hivyo ingechukua muda mrefu sana. Hivyo alipofika jijini Buenos Aires, hakukaa hotelini bali alipanga nyumba kabisa maeneo ya katikati ya jiji na akanunua gari. Mtaa wa Garibaldi anaoishi yule mtu mwenye kutiliwa shaka upo upande wa kaskazini kama kilomita 30 hivi toka katikati ya jiji la Buenos Aires. Nilisema kwamba ni mtaa huu uko nje kabisa ya mji, yani kwa mfano, ni kama vile ilivyochanika kwa Dar es Salaam kwa mfano. Jambo moja muhimu sana ambalo sitaki usahau ni kwamba unapaswa kukumbuka kwamba kwenye miaka hii Argentina ilikuwa chini ya uongozi wa kidikteta wa Jenerali Eugenio Aramburu, ambaye miaka mitatu tu nyuma alikuwa ametoka kumpindua dikteta mwenzake Jenerali Juan Perón. Kwenye nyakati hizi uhusiano kati ya Israel na Argentina ulikuwa umezorota mno kiasi kwamba serikali ilikuwa ikimgundua mtu ni mstaafu wa chama cha Nazi amejificha nchini kwao. Wanampa na ulinzi kabisa wa jeshi ili asidhuriwe na Israel.
Kwa kazi ambayo jasusi Zvi Aharoni, specialist wa intelijensia kuhusu Nazi, alikuwa amekuja kuifanya ilikuwa na vikwazo vikubwa viwili. Kwanza, kama kwenye harakati zake za kumchunguza yule mtu anayemshuku akakosea na kumgutusha. Maana yake ni kwamba huyo mtu akienda kwenye mamlaka za vyombo vya dola vya Argentina, atapewa ulinzi mkali wa jeshi na hivyo Mossad hawatokuja kumpata tena. Pili, hii shughuli ya ujasusi ambayo Zvi Aharon alikuwa anaelekea kuifanya, kama ikitokea akikamatwa basi maisha yake yote yataishia jela za Argentina au kifo kabisa. Pia, enzi hizo kutokana na mazingira ya nyakati, shughuli za ujasusi zilikuwa ni ngumu kweli kweli. Sababu hakukuwa na mifumo ya kompyuta kama sasa ya kudukua labda upate taarifa za mtu. Shughuli za ujasusi zilikuwa ujasusi kweli kweli. Ni lazima uingie field physical ili upate intelijensia. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa kuconfirm kuhusu uhalisia wa yule mtu wanemshuku ni nani, na kisha mjua kama ni yeye Adolfo au si yeye, atoe mapendekezo ya nini kifanyike. Na afanye yote hayo bila kumgutusha yule mtu anayemchunguza au kugutusha vyombo vya ulinzi vya Argentina. Hivyo jasusi Zvi akaweka mkakati. Akapanga nini afanye. Akakuna kichwa mpaka akapata mkakati maridhawa kabisa. Kisha kama siku mbili tangu alipoingia jijini Buenos Aires, akawasha gari kutoka kwenye nyumba aliyopanga kuingia mtaani kutekeleza mkakati wa ujasusi ambao alikuwa ameupanga. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaaji ni Habibu Anga, mimi naitwa Ananias Edgar.